Cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeeleza kuwa kimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kifo cha aliyekuwa kiongozi wa uratibu makao makuu kanda na mgombea ubunge jimbo la Lushoto Mohamed Mtoi. Akieleza hayo, afisa wa kitengo cha habari makao makuu Chadema Tumaini Makene amebainisha kuwa Mtoi mauti yalimkuta akiwa katika harakati za chama akitokea Lushoto kwenda Mkuzi, ndipo alipopata ajali ya gari.
Mohamed Mtoi ameacha mke na watoto wawili. Sasa ndio hivyo tumeacha vikao vya haraka asubuhi hii kuweza kujua mipango ya namna gani chama kinajipanga namna gani katika hali ngumu kama hiyo. Lakini mazishi yatakuwa ni kesho saa 7 mchana kwa Mkuzi. Na tumeshapelekea tayari watu wa tume ya uchaguzi kwamba tumepatwa na msiba wa namna hii, na tunaamini kwamba sheria ambazo zinasimamia uchaguzi tunaamini kwamba zitatumika, na ambao tunaamini kwamba uchaguzi eneo hilo utasimamishwa ili kuweza kufanya, kupata mgombea mwingine mbadala na kampeni zitaendelea.